Akija hapa anasema jole jamani ngazore. Si mnamkumbuka yule? Basi tunaye kijana wake. Mwana wa Simba ni Simba hazai chui. Tunaye hapa. Sasa kazi nitakayofanya kwanza, uongozi wa wilaya mnaofahamu? Sauti huku hazimu kwamba wanamfahamu, wanaufahamu. Jamani, uongozi wa wilaya mnaufahamu? Iko haja ya kufahamu? Iko haja. La ungesema kwamba hakuna haja, ningekuona mtu wa ajabu sana. Wilaya ndio wanaosimamia wilaya. Mishkeli yetu tukishinda huku kwenye kata tunapeleka wilaya, si ndivyo? Iko haja ya kutambua. Kwa bahati shekhe wa wilaya leo hayumo, lakini kuna mwakilishi wake katuma salamu zake kwa akina mama. Yeye ameshapata dharura. Na uongozi wa wilaya una mwandishi au una katibu ambaye pia ni ndugu yenu, wengi mnamfahamu. Tunaye mzee wetu na shekhe wetu Msepwa yupo hapo, mtampa nafasi ili awaarifishe au awaarifishe wale ambao aliokuja nao. Baada ya hapo hapo atampa nafasi kidogo aliyotumwa salamu na shekhe wa wilaya. Tupo jamani? Naomba tusikilizane. Shekhe wangu, labda usimame kwa hapo.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sheikh Bashir, Baraza la Mashekhe wilaya ya Kondoa, kama alivyosema uongozi wa wilaya leo
Wale
tumekuja wanne. Wapi?
Lakini
Haina shida ile, hamna
vile vimeshale naona zile ukienda hivi hebu sema tu.
ile, naam. Mimi na sauti hata kama haitasikika.
Naona hapo nakubali.
Mimi kama alivyonitambulisha, naitwa ndugu Mustafa Msepwa. Kama alivyosema, mimi ni mwenyeji wa wilaya hii. Katika viongozi tuliofuatana nao, kama nilivyosema, toka wilayani tuko wanne. Tuna mjumbe wa halmashauri asimame awasalimie, ndugu Mkaku, karibu. Tumefuatana vile vile na Sheikh Haruna Alhaji, mteule wa shehe, ni mjumbe wa halmashauri wilaya, Sheikh Haruna.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tumefuatana na aliyoagizwa na shehe wa wilaya kwa niaba lake yeye aje leo. Kama mlivyoambiwa, shehe wa wilaya kidogo ana dharura, kwa hiyo akamtuma mmoja wa mjumbe wa baraza la mashehe aje amwakilishe leo, ingalau baraza la mashehe leo wako wawili hapa. Aliyotumwa na ataongea kutoa salamu kwa upande wa kina mama leo, Sheikh Musa awasalimie.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Baraza la mashehe wako saba kiwilaya, wanamsaidia Sheikh Alhaji Hamisi Chalo wako saba, lakini leo wako wawili. Huyo nimeshamtambulisha na mmoja ndio utaratibu wetu wa baraza. Mmoja ni shehe wenu wa kata ya Kinyasi, Sheikh Bashiru, wasalimie.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hao ndio viongozi upande wa baraza. Sasa nisichelee muda, nimpe Sheikh Musa ili aweze kutoa salamu kwa shehe wa wilaya kwa upande wenu wa kina mama. Sheikh, karibu. Hapa hapa ndio kusimama. Utaipata hapa hapa. Shika na hii.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwafikisha kuja kuungana nanyi kwa pamoja. Kabla sijafikisha salamu za shekhe wa wilaya, nichukue fursa hii na kumpongeza mlezi wetu Sheikh Bashir kwa kazi kubwa anayoifanya ya kupeleka harakati mbele, harakati hizi za dini. Na nichukue fursa hii kumkaribisha katika wilaya hii mgeni wetu Said Mwenye Abbas. Natamka kwamba Said, karibu katika wilaya hii. Na nichukue fursa hii pia kuwakaribisha viongozi wa kata walio mbele yetu, na natamka kwamba viongozi wetu karibuni. Na fursa ya mwisho, kabla sijamwachia mgeni wetu sharifu wetu Said Mwenye Abbas, nifikishe salamu za shekhe kwenu. Shekhe ilikuwa ahudhuria katika hadhara hii, lakini kwa irada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepata dharura ambayo iko nje na uwezo wake. Kwa hivyo ametutuma tufikishe salamu kwenu, na anatamka rasmi kwamba nazifikisha salamu za shekhe mbele yenu, na shekhe yuko pamoja nanyi, na nakuombeeni dua kwamba muendelee na harakati na kuupeleka Uislamu mbele, kama ambavyo kina mama wanayo historia kubwa tangu zama za Mtume sallallahu alaihi wasallama mpaka leo. Kina mama wanayo historia kubwa, na wao ndio waliofikisha kuifikisha dini na ikatufikia sisi. Kwa hivyo chukua fursa hii ya wilaya kukupongezeni na kwamba muendelee na juhudi hizi hizi na mshikamano huu katika kupeleka Uislamu mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam. Tunataraji kwa maneno mtakayopokea kutoka kwa Sharifu tutapata vizazi vyema. Yule Sharifu alikuwa akija hapa anazungumza na nyinyi kirangi, huyo ni ibuni wake. Ndio maana nasema mtoto wa simba ni au simba anaweza kazaa chui. Mimi nilifika. Jamani, msimamo ni kitu kizuri, kuheshimiana ni kitu kizuri. Wallahi hawa ndio waliorithi nyendo za Mtume Muhammad.
Tabia za Mtume Muhammad. Hata kwenye familia zao hawa wanaheshimiana. Yaani moja hawezi akampuuza mwenzake na kumdharau mwenzake. Hawa mnaona hivi daraja zao kwa nini zisio juu? Hawa hata kama yuko aliyosoma kuliko wenzake wote, lakini akiona kwamba huyu ndio kanitangulia kuzaliwa, ana heshima, wanaheshimiana. Na yule ambaye aliyotangulia kuzaliwa kama hakusoma anamheshimu aliyosoma. Leo sisi tukisoma kidogo tunakuwa kama kambare alhabibi, kambare samaki wale kambare kadogo kana masharubu na likubwa lina masharubu. Nani bosi? Hajulikani. Kwa hiyo nafasi hii nampa Alhabib, na sisi tunamheshimu kama tulivyokuwa tukimheshimu mzazi wake, na tumuombee mzazi wake Mwenyezi Mungu amuondolee vipingamizi mwaka kesho aje. Hatukatazi kwamba asije. Sisi huyu tunamheshimu, tunamsimamia. Kwanza mmoja katika koo tukufu. Kuna bwana aliyetuimbia nini pale, sijui ni shairi, sijui ni tenzi, ameeleza kwamba huyu ni moja katika kizazi au wajukuu wa Mtume Muhammad. Sasa naomba tumsikilize, na baadaye kama patakuwa na nafasi, yule bwana wa tenzi yupo, lakini usituimbie za kule. Yupo jamaa, yupo, atuimbie za hapa, sio za kule. Basi inshallah Alhabibi, hatunakukalifisha hapa. Allahu akbar, au sauti itasikika.
Bismillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa alaina ma'ahum ila yawmin nalqah wa ba'd. Sema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma akrama an-nisaa illa karim wala ahanahunna illa laim. Anayemkarimu mwanamke huyo ni karimu, ni mtu mwema, na anayemtweza kamwona mwanamke hana maana, yeye ndiye asiyekuwa na maana. Hakika Uislamu inamtambua mwanamke na inampa nafasi kubwa, naweza kusema zaidi kuliko mwanamume katika masuala ya ulezi na masuala ya usimamizi wa familia. Mwanamke ndio mgongo wa familia. Sheikh Bashiru ametangulia hapa na mashairi ya Al-Hafidh Ibrahim. Huyu ni mshairi wa kutoka Misri, mshairi mkubwa. Alisema al-ummu madrasa, mama ndiye madrasa, mama ndiye chuo cha kwanza, ndiye anayembeba mtoto tumboni na ndiye anaanza kumwangalia na kumfundisha na kumsimamia, ndiye anayemfinyanga mtoto. Yaani anavyompeleka, akitaka awe mzuri atakuwa mzuri, na akitaka kumharibu mtoto anamharibu. Sasa dini inamtambua mwanamke, nasema mwanamke asome zaidi ili aweze kulea kilicho bora. Al-ummu madrasatun idha a'dadtaha a'dadta sha'ban tayyib al-a'raqi. Mama ndiye madrasa mwenyewe kwa mtoto. Ukimwandalia vizuri, akasomeshwa vizuri, akawa na uelewa mpana ya kuweza kuyabeba majukumu yake aliyowekewa na Uislamu, ndio jamii ya Kiislamu inapokuwa hapo. Bila kumwandaa mama na kumweka sawa akae sawa, jamii haiwezi kukaa sawa. Mwanamke hakika amepewa upendeleo mkubwa sana.
Na fadhila nyingi sana, hata katika kuboresha baina ya mwanamume na mwanamke. Sahaba alimuuliza Mtume, nikiitwa na baba na mama nimuitikie nani? Akamwambia mamako. Akamuuliza tena, kisha nani? Mamako. Kisha nani? Mama tena mara tatu. Kwa hiyo fadhila ya mama anatambulikana zaidi kuliko baba mara tatu, kwa sababu jukumu lake ni kubwa zaidi kuliko mwanamume. Katika fadhila ya mama ni kwamba hata mama akikuita ukawa unaswali swala ya faradhi, unaruhusiwa kuvunja swala kwa heshima ya mama, lakini sio baba. Ndio mashekhe zangu, sio baba. Mwanamke huko nyuma alijulikana kwamba ni ar. Kwa hiyo mimi nawahimiza, na inafurahisha kuona mnakusanyika katika mikusanyiko hii. Nawahimiza kusoma zaidi na zaidi na kuhimizana katika kuijua dini na kuwasogeza wasiopata maongozo, wasiopata mafundisho, kuwaeleza kwamba dini yetu inasema nini juu ya mwanamke. Tuwe mabalozi, kwa sababu ndio njia yetu sahihi na ndio njia ambayo itakayo kutupeleka salama yaum alqiyama. Mwanamke kama tulivyosema ndio muhimili mkubwa. Bila ya nyinyi tusingezaliwa, tusingelelewa. Bila ya nyinyi, yani ndio Mtume akasema ma akrama nisaa illa karim, anayejua wanawake akawaheshimu huyo ndo karimu. Wala ahanahunna illa laim, hakuna anayewafanya wadhaifu, anaowatoza wanawake isipokuwa mtu ambaye asiyejielewa yeye mwanzo. Kazaliwa na nani? Kalelewa na nani? Anaishi na nani? Mtume ametuambia mama ni huyu, aljannatu tahta aqdami lummahati, pepo iko chini ya nyayo za mamama zetu. Akatwambia khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, mbora wenu ni yule mbora wenu kwa mke wake, anaishi naye vizuri, akamuelewa mahitaji yake anayoyataka, na akaishi naye kwa njia ambayo ni ya rahma. Hakika hapa kidogo pana utata au pana uelewa mdogo wa watu, na tamaduni zetu saa nyingine zinatutoa katika mipaka ya kisheria. Sheria inazikubali tamaduni, ndio tunaziita tamaduni. Kama wanasema al-adatu muhakkama ma lam tukhalifi sharia. Tamaduni za ada zetu za kitamaduni zinakubalika katika dini kama haziendi, hazikhalifiani na sharia ya Kiislamu. Lakini hii sharia ya ishra, maisha ya ndoa baina ya mume na mke, naona tamaduni zinatawali zaidi kuliko sharia inavyosema. Mtume anasema rifqan bil qawarir. Mtume anasema khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahlihi. Lakini haya mambo ndani nyumbani, nahisi nyumba nyingi haziko hivyo. Nyumba nyingi zinatawaliwa na ubabe wa kwamba arrijalu qawwamuna ala nisai, na ni makosa, makosa makubwa sana. Na hakika mambo wanayofanya wanawake wetu kutufanyia sisi mingi ni ihsani kuliko faradhi au kuliko wajibu. Sisi tuna wajibu zaidi kwa wake zetu na hatuwafanyii.
Na wanachotufanyia sisi wake zetu ni ihsani zaidi kuliko wajibu waliowekewa na sharia ya dini. Haya mambo sisi tunatakiwa tuangalie, na wanawake wasome na sisi tusome. Hakuna kitu ambacho kitakachokuokoa zaidi ya kusoma. Tunasema ndoa ni kukamilishana. Kukamilishana ni kila mmoja mkamilishe mwenzie. Basi angalau mmoja kati ya wawili awe anajua sheria za dini, ili amkamate mwenzie amrudishe katika reli. Mujtama, jamii inahitaji watu, hususan jamii yetu ya kisasa iliyojazwa fikra nyingi potofu. Mfano fikra ya haki sawa kwa wote, wanawake na wanaume, hatuwezi kuwa sawa. Kila mtu ana haki zake, kila mtu ana wajibu wake na haki zake. Lakini sio, huwezi ukamwambia mwanamke uende sokoni ukabebe magunia ya kilo 100. Kama ni haki sawa, twendeni tukabebe pamoja kule, hapo tutakuwa tunaenda sawa, si ndio Sheikh Bashir? Lakini sisi tuna wajibu wetu na wanawake mna wajibu wenu, ndipo tunapokamilishana. Kama tunasema tunadai haki za upande mmoja, upande mwingine hapana. Lakini ukisoma ukaelewa na hikma na majukumu na malengo na athari yake, basi nafikiria hatuwezi kubisha hivi vitu. Tuhimizane katika kusoma, tuhimizane katika kusoma ili tutengeneze jamii nzuri, jamii yenye mwelekezo, jamii ambayo inaweza kupokea miongozo ya sheria yetu ya dini, miongozo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Inshallah, kwa machache haya Sheikh Bashir, naomba nirudishe mikrofoni kwako, na inshallah mumuombee Mungu Baba kama alivyowaambia Sheikh Bashir. Anawakumbuka sana na ameniambia kila unapokwenda nimtolee salamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Sasa tumwambie Sharifu jazakallahu. Amtamkie wewe, utamkie tena. Haya, sasa ni muda mfupi tu uliobaki. Tukishamaliza hili, uongozi wetu na viongozi wetu pamoja na sharifu wetu tutaagana nao hapo ndani. Lakini kabla ya hapo, nimegusa mtoa nini, si ni mashairi au ni utenzi? Karibu bwana, lakini ni utenzi wa kina mama, sio wa kina baba. Simama.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kina mama, siku ni ya leo ilikodini. Baada ya kuja nyota kama hizi, siku ni ya leo ilikodini, na kama hujafaulu kwa siku ya leo utakuwa mbeleni wa kubabaika. Kwa hiyo inshallah, na mimi nimepewa nafasi niwahusie kile ambacho nimejaliwa. Bismillahirrahmanirrahim, kwa yakini Mola mwingi wa rahama na ni mwenye kurahamu. Bismillahi, naanza jina la Mola muweza, nipate kuyatimiza haya nalokusudia. Kuhusu ya moyo wangu na alu, kuhusu ya moyo wangu na pia mama zangu, banati na umahati, mkubali usia. Namshukuru Raufu Mola wetu Rahmani kutujalia uzima hadi leo kufikia. Thumma sala na salamu zimshukie hashima na sahaba ze kiramu na Ali na sisi pia. Siku tuloisubiri kwa nyingi mno shauku, dua tukaiombea imekwisha kuwadia. Tangu ikiwa kwa siri hata sasa ni dhahiri, hamuoni hamuoni nyuso zenu za bashasha. Adhimu tulosubiri kwa hamu, kiu tukavumilia, leo twaifurahia. Karibuni kina mama watukufu wa Kinyasi, na pia jirani zenu Mtume mnamwenzi. Hongera mama Mwasiti, uwanja unanukia, Mtume anatajika katika makazi yako. Sharifu mama Mwasiti ni mama yetu, mke wa Sheikh Bashir. Hongera mama Mwasiti, uwanja unanukia, Mtume anatajika katika makazi yako. Kama kuonewa wivu leo unastahili, kila mwenye taka pepo uwanjani wa Mwasiti. Umefanya jitihada pia ukajikongoja, presha kubwa Mtume aswaliwe umepasi. Hongera nawe mwalimu wa Asia mwana wa Idi, kina mama wapendeza elimu kuwapatia. Nanyi nyote wanafunzi, walimu waheshimuni, elimu haipatikani bali kwa nidhamu zote. Mshukuruni Nabia aliyewakomboeni, zama za ujahilia wa kike waliuliwa. Tena msifuni sana kwa nguvu zote jamani, kama siyo Muhammadi utumwani mngebaki. Darasani muingie mumsome Muhammadi, akushike na mkono peponi ukaingie. Elimu ni wajibu Islamu, mume na mke famuni, ujinga unaudhia. Msibaki kusifia majumba zenu jama, Bashiru mfuateni, shibirin bishibiri wa dhira'an bidhiraa. Shekhe, mfuateni shibirin bishibirin wa dhira'an bidhiraa. Maana yake nini? Yani mfuateni shibirin bishibirin, kidogo kidogo na zaidi na zaidi. Jina la mwalimu wetu herufi zake ni sita. Jina la mwalimu wenu herufi zake ni sita. Kina chake ni kirefu, sikizani niwaambie. Mwalimu wenu anaitwa Bashir. Tuanze na herufi B. B maanake ni nini? B maanake baraka. Bashi, shini, twende. B maanake baraka. Shin maanake shifa. Re maanake rehema. Mbona mwachezea pepo? Allahumma salli sallim alayhi. Kwa hiyo B ni baraka. Hapa mliko kwake mko kwenye baraka. Halafu shin shifa, manake kama ulikuwa unaumwa umepona ukifika hapa. Na re mwisho kule Bashir, na re kule ni rehema, umeipata rehema ya Mungu. Mbona wachezea pepo? Allahu akbar. Insha Allah. Nimefika kituoni.
Na mama, mmeniangalia vibaya na kwama kusoma. Kuna wanaowanga japokuwa wale leo wako kwenye hadhara, kuna wanaowanga kule. Wa inna ilaihi rajiun. Kwa hapa nakomelea, muniwie radhi jamani, wazazi wangu watukufu, mwende mng'ang'anieni Bashiri. Mengi mtayapati, mengi mtapata kwake, hapa kwetu, hapa petu duniani, yatawapeleka uzuri na akhera mwende salama. Nafsi ninaziasa ingawaje haziasiki, kwa hiyo yake mikasa, ama mimi siwafiki. Tabia za nafsi zetu ziko hivi: pindi unapotubia mwezi haumaliziki, ulofanya warudia kabla ya kuisha wiki. Nafsi waangamia kunibishia sitaki, na kwa si haki nikuone, na kwambia yalo haki. Nafsi wapenda sana yale mambo ya hilaki, si usiku si mchana, uitaki taufiki. Ukitaka ipate taufiki, njoo kwa Bashiru Safia, nawe utakuwa safi, peponi utaingia. Innahu waliyu dhalika alqadiru alayhi. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Anna Allah yaftah alaina futuh al-arifin bijahi khairil anbiya'i wal mursalin wa yuyassir umurana ma'a rahati abdanina wa salama wa biniyat kulli man hadara fi al-makan hadha, wa yaj'al niyatina fi niyat ibadillahi salihin wa a'malana fi a'malihim, wa likulli niyatin salihah nawaha ibadullahi salihun. Wa ila hadratin nabi Muhammad al-Mustafa al-Fatiha. Ar-Rahman ar-Rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina as-siratal mustaqim, siratal. Tusomeni sura za ma fihi nakaf. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Bismillahir Rahmanir Rahim. Liilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bihi al-'uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raghaib wa husnul khawatim wa yustasqa al-ghamam biwajhihi al-karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lak. Allahumma ya 'azim as-sultan, ya qadim al-ihsan, ya daim an-ni'am, ya kathir al-khair, ya wasi' al-ata, ya khafi al-lutf, ya haliman la ya'jil, salli ya rabbi ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam warda 'an as-sahabati ajma'in. Allahumma lakal hamdu shukran wa lakal mannu fadlan wa anta rabbuna haqqan wa nahnu 'abiduka riqqan wa anta lam tazal lidhalika ahlan. Allahumma ya muyassira kulli asir wa ya jabira kulli kasir wa ya sahiba kulli farid wa ya mu'nisa kulli wahid wa ya muqawwiya kulli dha'if wa ya amanan min kulli makhif, yassir alayna kulli asir fataysiru al-asir alayka yasir. Allahumma ya man la yahtaju lil bayan wat tafsir, hajatuna ilayka kathir wa anta alimun biha wa khabir, faqdha lana ya ni'mal mawla wa ya ni'mal nasir.
Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan wa anta taj'al al-hazana idha shi'ta sahlan faj'al umurana kullaha sahlan. Allahumma sahhil lana mimma nurid wa najjina mimma nakhaf bifadlika ya latif. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Kwamba uongozi wa wilaya wamesema ni akina nani waliohudhuria, lakini je, waliokuja na Alhabibi Sayyid ni akina nani? Au walioko mbele yetu hapa ni akina nani? Mbona hatuwajui? Jamani, hili ni kosa na kuombeni radhi, na pia naomba radhi jamani. Hili sikulifanya kuanzia kule na nimelikumbuka sasa hivi. Kwa hiyo hapa ili tujue kwamba ni akina nani waliokuja na Sharifu, hebu naomba tuwe wasikivu inshallah. Na maiki hii naikabidhi Ustadhi Said. Nani? Naam, naam. Karibu huko bwana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sayyidi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Amma ba'du, nimepewa kazi ndogo ya kufahamisha msafara uliotoka Dar es Salaam ukiwa chini ya kiongozi wetu, mtoto wa mrabbi wetu Sayyid Ahmad Badawy Al-Muhajiri, ambaye ametoka kuongea hivi punde nanyi, maarufu jina lake ni Mwenye Abbasi Ibn Sharif Sayyid Ahmad Al-Badawi Al-Muhajiri Jamalulaili, aliyo karibu na shekhe wetu Sheikh Bashir. Lakini pia katika msafara lazima awepo mshauri. Tunaye shekhe letu Sheikh Abdallah, ni mzee wa msafara, ndiye alikuwa akituongoza tufanye nini, hili linafaa, hili halifai, twendeni tupumzike, safari iendelee mpaka tumefika alhamdulillah, salama wasalimini, chini ya ushauri wake mzee wetu Sheikh Abdallah. Sisi tutapenda kumuita imamu, ni imamu wetu. Lakini pia naam, watu wa salamu. Aha. Basi inshallah Sheikh Abdallah, waweza ukatoa salamu na ukasema chochote.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa hiyo hii mtaki hawajasikia.
Mimi sina cha kusema kwa sababu mimi Kinyasi ni mwenyeji na ni kwetu, kwa hiyo haina haja ya kusema, nafikiri wengi mnanifahamu.
Sheikh Abdallah ni shemeji yenu, yeye ni mtu wa Tanga lakini ameoa hapa Kinyasi, ndio maana anasema yupo nyumbani. Sasa sijui kama shemeji kwao kweli ni nyumbani. Ah, ni nyumbani eh? Lakini pia tunaye msomaji wa Qur'ani na ni mwalimu, yeye ni mwenyeji wa KK, Ustadh Juma Hemedi. Naomba usimame kina mama wengine na imani wanakujua.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na naye ni Ustadh Alwi ibn Sheikh Saidi Aimma, naye pia ni mwenyeji wa KK. Yule Ustadh Aimma msomaji wa Qur'ani na Ustadh Alwi ni wa baba mkubwa na mdogo. Simama usalimie.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam. Lakini pia tunaye mtoto wetu tulioongozana naye kwa ajili ya kumuonyesha wazazi wake nini wanachokifanya tunapoaga katika majumba yetu. Inawezekana akapeleka salamu nzuri. Hamedi, simama usalimie.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alayka salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wengine wapo kwenye majukumu, ni wazaliwa wa hapa, Anas bin Jumaa, lakini pia tunaye Muhiddin. Hawa ni katika jumla ya msafara wetu, na yupo fundi mitambo kule anaitwa Abdullah. Kwao ana asili mbili, upande wa baba ni Mzaramu, upande wa baba ni Mrangi na upande wa mama ndio Mzaramu. Jangalo mimi. Lakini na mimi ninayefanya kazi ya kuarifisha wenzangu ni mzaliwa wa Kingale, jina langu naitwa Said Aidi Ndusa. Kwa mafupi haya, kwa kazi niliyoifanya kuamrishwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Huyo anajitambulisha mwenyewe. Lakini na shughuli yetu inaonyeshwa mubashara moja kwa moja kwa kupitia online maarufu ya Arkam ibn Arkam, ndio hivyo eh? Darul Arqam. Kwa hiyo ukiandika kwenye YouTube Darul Arqam mtajiona hivi sasa. Kwa hiyo kinyasi iko duniani inaonekana inshallah.
Inshallah, kwa kufikia hapo nilikuwa naomba, tunataka tuagane na ugeni huu. Nasemaje akina mama? Wahusika wote wa ndani pamoja na huyu alikiitwa Mwasiti, tunaomba huko ili tuagane na wageni. Si mnajua kuagana jamani? Haya, naona hii ni kazi yako sasa Sharif, naomba unikubalie hivyo. Sasa omba dua bana, au tusome nini alafu uombe dua? Haya, hii hali yako wewe. Jamani, tunamwombea dua Sharifu wetu Sharifu Ahmad. Tunasikilizana?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabr. Bismillahir Rahmanir Rahim. Liilafi Quraish ilafihim rihlatash shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ya Rabbi aslihna waslih ma fi salahihi salahul muslimin. Allahumma ya ilahi fala tuhlikna wahlik man fi halakihi salahul muslimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Salama salama. Salama salama.
Salam. Salama salama. Ya Rabbi salam. Allah salama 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 salama. Ya Rabbi tupesa. Ya Rabbi Mola. Allah wape salama. Allah mashekhe zetu wapeke salama.
Ya Rabbi Mola. Salama salama alama salama ya Rabbi Mola. Salama salama. Aje moja.